Wengi wameielezea na kuitazama kama teknolojia rafiki wa mazingira, na hii ni teknolojia ya magari ambayo yanatumia umeme.
Magari ya umeme ni magari ambayo hayatumii mafuta, kwa maana ya kwamba hayatumii petroli, haitumii diesel. Faida yake ya kwanza ni kwamba hayachafui hali ya hewa.
Mr. Satbiri ni mkurugenzi mwenza wa kampuni ya E-Motion ambayo inajihusisha na utengenezaji wa magari haya ya umeme. Bado watu wana wasiwasi kidogo na mafundi endapo magari haya yataharibika. Mafundi wapo na wanapatikana kwa kiwango gani?
Arusha Technical College wana syllabus ya magari za umeme, na sisi kama Emotion tumeamua tuungane na Arusha Technical College ili wale watu wanatrainiwa na wanasomea mambo za electrical engineering na mambo za electric vehicles waweze kupata ajira huko mbele.
Wazalishaji wa magari haya kutoka hapa jijini Arusha wametuhakikishia kwamba mafundi wa magari haya yanapopata hitilafu ya aina yoyote yanapokuwa katika shughuli zake za kila siku wapo. Arusha Technical College ni partner katika hili.
Arusha Technical College tumejipanga kwa ajili ya kwanza kuandaa wataalamu ambao watakuwa wana uwezo wa kuyakarabati ya magari, na sio kukarabati tu, lakini pia watakuwa na uwezo wa kubadilisha kutoka injini za diesel, petroli na kuweka injini za umeme.
Of course lazima kunakuwa na wasiwasi kwamba nitaitengenezaje, nikiharibikiwa nitakuwaje, lakini wao wametuassure kwamba pia wana zile station zao za huduma na kuna mobile services za kuservice zile magari hususan kama zikiwa porini. Kwa hiyo kwenye hii yenyewe tu ni product, mbali na kuchanganya na product tulizonazo. Hii ni product mpya, na hii product mimi kwa imani yangu itafungua zaidi watalii wengi kutaka kuja Tanzania pia na kuexperience hii product kwenye four wheel drive ndani ya mbuga zetu.
Wewe umeshachukua ngapi au umejipanga kuchukua ngapi so far?
Leo nimenunua 10.
Mission yetu sasa hivi ni kuweka utalii ya Tanzania kwenye dunia iwe number one, kwamba nchi kama Tanzania inajali mazingira na pia inajali mambo za kuweka hizi park zetu zitunzwe vizuri kimazingira. Na vile vile tukiangalia hizi magari za umeme zinasaidia sana kulinda mazingira, wanyama hawapati shida yoyote.
Wito kwa Watanzania na wapenda mazingira kuchangamkia fursa hii ya teknolojia hii mpya ya magari ya umeme. Hapa ni jijini Arusha na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.